Anawakuta dada zake Mariamu pamoja na Martha wako pale, wamekuwa na mazishi, kwanza wameuguza, baadaye akafariki, wakawa na mazishi, na mazishi yakaisha, na wala Yesu hajatokea kwenye mazishi wala hajatokea kwenye kipindi cha ugonjwa. Najua kuna matukio mtu akikutana nayo asipokuwa makini, shetani ni rahisi sana shetani kumharibu moyo. Jamani, Bwana atusaidie sana. Rahisi sana shetani kumharibu nini? Kumharibu moyo. Kwa sababu kuna vitu anavipitia na akili yake pengine kuna kitu ambacho kiko kwenye akili yake ambao anafikiri pengine ingefanyika. Sasa wakati mwingine hadui inaweza tukatokea haijafanyika vile ambavyo ungefikiria. Wakati mwingine inaweza isiwe kama ulivyofikiria. Mtu ameugua na ukafikiri pengine ungetembelewa, alafu bahati mbaya sana hujatembelewa. Hiyo ni mbegu ambayo adui anaweza akaitumia huo mkuki. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kwamba basi tu kwamba sijatembelewa mimi, na ukajikuta unapata shida kweli kweli na unaumia, na wakati mwingine ni kama unakwama mahali kwa sababu tu kuna jambo pengine halijafanyika. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ngoja niwaambie kanisa, kuna vitu vingine ambavyo wakati mwingine vinaweza vikatokea pasipo hata kukusudia, lakini adui akatumia kwa uharibifu. Nakumbuka kanisa la kwanza walisahauliwa wajane kupewa chakula, lakini kanisa likaingia kwenye shida. Watu wakanung'unika, wanabaguliwa na vitu mbalimbali, watu wakaharibika mioyo. Lakini Biblia inasema walisahauliwa. Hebu sema walisahauliwa. Haukuwa na mpango kwamba tunawabagua. Kuna vitu vinaweza vikatokea tu, pengine haijawa, adui tu akasahaulisha watu, ikawa haijafanyika hivyo, akasababisha tu jambo fulani. Nataka nikuambie kama mtu wa Mungu, usikwame. Jamani, Bwana asifiwe. Usikwamie kwenye vitu vidogo, inuka na uendelee mbele, na utauona mkono wa Mungu na wema wake. Kwa Yesu alipofika kwenye nyumba ya Lazaro akakuta, maana wakati wa ugonjwa, wakati wa kuzika hakuwepo Yesu, wala hajaenda, ingawa alikuwa na taarifa. Lakini siku ya nne Yesu anatokea, mtu ameoza, kaburi huwezi kulisogelea tena. Alafu Yesu anafika pale, wakasikia kwamba Yesu anakuja, wakamkimbilia pale. Na walipomkuta Bwana Yesu, mama anaanza kulalamika, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu asingelikufa. Kama tu ungekuwepo kwa kweli asingekufa. Na aliyekuwa anaongea naye anaongea na Bwana Yesu. Kwa namna nyingine Yesu anaambiwa umekosea tu ukachelewa. Kutokuja kwako ni sababu ya kifo cha ndugu yetu. Lakini tunachojua, kama ungelikuwepo hapa asingekufa Lazaro. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wakati wa manunguniko na malalamiko hayo, Yesu akasema hata ingawa amekufa atafufuka. Usikate tamaa, usivunjike moyo, ingawa yuko kaburini na mazishi yamefanyika, lakini bado kuna uwezekano wa Lazaro kuishi tena. Bado kuna uwezekano wa Lazaro kufufuka na kuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hilo nalijua, naelewa kuna ufufuo wa siku za mwisho, naelewa kuna ufufuo wa kufufuliwa wafu, hilo ninaelewa, najua yuko kwenye hilo kundi, kwa hiyo sina mashaka atafufuliwaga tu kama wengine watakavyofufuliwa. Lakini maana ya Yesu haikuwa ni kusubiri unyakuo, haikuwa ni kusubiri ufufuo, kwa kuwa yeye ni Bwana wa ufufuo. Ni wakati ule ule Lazaro alitakiwa afufuke. Kwa mama Usibakie tu hapo kwamba umechelewa, usibakie tu hapo kwamba haiwezekani tena, usibakie tu hapo kwamba haiwezekani. Inawezekana. Yale yasiyowezekana kwetu, kwa Mungu
yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yale ambayo hayawezekani kwetu yanawezekana.
Hashindwi, anaweza akafanya jambo. Kwa Lazaro baadaye anauliza, mmemweka wapi? Ni wapi mlipomweka? Biblia inasema akawaonyesha, akapelekwa kule makaburini, mahali ambapo Bwana amelazwa. Na alipopelekwa kule alikolazwa Bwana, ingawa ilikuwa ni siku ya nne, Bwana akasema neno, Lazaro. Hakusema tu watu wafufuke, akamtaja kwa jina. Kwa nini alimtaja kwa jina? Angesema tu wafu watoke, maana yake wote waliokuwa makaburini wangeisikia sauti yake na hakuna aliyebakia kaburini. Akamfesi Lazaro kwamba Lazaro tu ndiye anayetakiwa, Lazaro tu ndiye afufuke, Lazaro tu ndiye ambaye sasa anahitajika kurudi kwa walio hai. Akamwita kwa jina Lazaro, alafu Lazaro akatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usikwame, bado njia inawezekana, bado Mungu anaweza akafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni jambo gani gumu? Bado Mungu anaweza akatoa njia hata katika lile gumu, katika lile ambalo pengine haliwezekani. Yako mambo mengi ambayo wakati mwingine watu wameona ni magumu na ni mazito, lakini neema yake Mungu na msaada wake uliweza kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako.